Serikali imeonekana kuwa na msimamo wake kuhusiana na hatari ya Wakenya kupinga mswada huu tata.
Naam, na huku baadhi ya viongozi wakionekana kukashifu na kuyataja maandamano haya kuwa yaliyopangwa na baadhi ya wanasiasa, wengine wameonekana kuelekeza lawama kwa makundi fulani ya Wakenya wenye uwezo.
Hata hivyo, swali linaloibuka miongoni mwa Wakenya wengi na hata wachanganuzi ni je, serikali inaelewa malalamishi ya Wakenya hawa?
Naam, Serfine Achieng' Ouma anatuarifu zaidi.
Pingamizi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 unaendelea kushika kasi. Maelfu ya vijana wakiapa kuendelea na misururu ya maandamano hadi pale serikali itasikiza malalamishi yao. Licha ya hatua walizochukua kueleza kutoridhishwa kwao, maswali yameibuka kuhusu jinsi serikali ilivyochukulia matukio ya hivi majuzi.
You are demonstrating for a lie. Ungekaa chini uperuzi hiyo finance bill. Ungekaa chini uangalie hizo vitu watu wanakuambia you demonstrate about, then you realizing you are demonstrating for a lie.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu.
Macharia Gaitho, ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, amesema baadhi ya viongozi serikalini hawana ufahamu kuhusu kinachowakandamiza Wakenya.
From the word go, they had dismissed this thing as it will never happen. It will never work. It has worked. Now they have to try and save face by saying that these are children of the elite or something like that. Absolute nonsense. The thing is that people are on the streets. It does not matter what economic or social class they are from. They are fed up with this government.
Gaitho ametaja matamshi ya baadhi ya viongozi serikalini kama janja janja za serikali za kugawanya wananchi kwa misingi ya matajiri na walio maskini.
They campaigned on that thing of class divides. Now they are retreating to that again. And I think that just shows the paucity of thinking in them. Those ministers and MPs are the elite, are the upper classes, are the people feeding off the fat of the land.
Anasema serikali ina changamoto kubwa kwani maandamano haya ni ya kipekee katika historia za maandamano nchini Kenya, huku akilaumu serikali kwa kukosa kusikiza matakwa ya wananchi.
Yes, there is need to pay taxes. There is need to have money for development. There is need to pay our national debt. And we need to build bridges and maintain the government. Nobody is arguing with that. The thing is the issue of priorities.
Kilichosalia ni kuona iwapo serikali itaanza kubadilisha mbinu inayotumia kuangazia maandamano yanayoshuhudiwa, kwani yanayojiri sasa yanaonekana kama serikali isiyojali. Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.